Mtoro TV.
Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma maashir alhadirin. Mimi si mzungumzaji, na siku zote husema katika jopo la wazungumzaji mimi sipendi kuhesabiwa. Mimi napenda nihesabiwe katika kama Darwesh nimwambie tutie Fatiha na dua. Mimi hupenda niingie katika grupu la kutia Fatiha na kusoma dua, lakini husukumwa kinguvu nguvu. Maashir alhadirin, tuko katika mkusanyo mtukufu, mkusanyo ambao kwamba Mwenyezi Mungu anajifakhiri nao mbele za malaika wake, mkusanyiko ambao kwamba umekusanyika kwa sababu ya kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusoma na maneno yake ambao kwamba yeye ndiyo alituambia tuisome Qur'ani. Leo tumekaa hapa tuisoma ile Qur'ani yake Ar-Risalatu Rabbaniya. Anajifakhiri Allah, wasitizame wale, aambia malaika watizame wale, kama alituambia Kidege, hadhara ni ndogo ni kubwa, hadhara ni ndogo kubwa, hadhara ni ndogo kubwa. Hapa tumezungukwa na malaika. Ya kwanza, hafat alaihimul malaika wa ghashiyatuhumur rahma, kuzungukwa rehma za Mwenyezi Mungu zinatuzunguka hapa. Malaika wako hapa na sisi, wamekaa na sisi kwa kumtaja Allah, kwa kusoma Qur'ani, kwa kumtaja Mtume Muhammad. Hakika sisi ni watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika, inna lillahi, malaika ana malaika, Mwenyezi Mungu ana malaika kwenye kutembea katika ardhi. Wakiona kikundi kimekaa, basi huja kikundi kile kikasanyika nao, ambao kwamba kikundi kile ambacho kwamba kinamtaja Allah, kinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma Qur'ani kama ilivyosema, na hakuna dhikrullah kama qira'atul Qur'an. Man shaghalahu dhikri wa tilawati kitabi a'taituhu afdala ma uti sailin, mwenye kushughulika na kunitaja mimi kashughulika na kusoma Qur'an, nitampa zaidi ya yule aniombayo, nitampa zaidi kushinda yule ambao kwamba yeye ameniomba katika mahitaji yake. Na sisi tuna mahitaji yetu tumeyapata inshallah, kwa sababu tumekuja kwa sababu yake Mwenyezi Mungu na kutaja yeye Allah. Kisha wale malaika wanaondoka wanaanza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua, anauliza mwatoka wapi ni? Allahu a'lam. Hii ni suala la istinas, si suala kwamba ya jahili. Mwatoka wapi? Kwamba sisi tunatoka katika kikundi ambacho kwamba imekusanyika. Wafanya nini? Wanakutaja wewe. Je, wameniona mimi? Hakuona. Leo kama wangaliniona wangalizidi kukutaja wewe. Waomba nini? Pepo. Je, wameiona pepo? Hawaiona bado. Je, wakiona watazidi kukuomba pepo. Wajilinda na nini? Ambaye wajilinda na moto. Je, wameona moto? Hawajauona moto. Je, wakiuona watazidi kujilinda nao. Shuhudiliani nyinyi malaika, wale wote nimeshawasamehe. Tuchukue bishara hiyo. Tuchukue bishara hiyo kwa Mwenyezi Mungu kwamba tumesamehewa sote. Lakini kuna mmoja pale amekuja tu. Pengine toka kijirani kwa kuja kula ubaba tu, ataka ubaba tu pale amekuja nitaka ubaba tu. Sio maulidi, sio nini, lengo lake ni ubaba tu. Akamwambia ulaika alqaumu la yashqa jalisu. Hao ni watu ambao kwamba haiwi shaqi, mbaya mwenye kukaa nao, naye ametiwa ndani na yeye amesamehewa madhambi yake. Maashir alhadirin, tumekusanyikana kwa hapa hapa tuliopo. Mimi si mzungumzaji kidibe, mafahamu eh? Kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na vile vile kumtaja Mwenyezi Mungu kama tuambia bwana na ghamati, kwa naghma, kwa sauti mzuri. Mwenyezi Mungu anapenda sauti mzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapenda sauti mzuri. Sauti mzuri ni sunna. Sauti mzuri ni sunna. Ni thawabu, ni sunna. Sunnatu Rasulillah, ni sunna ya Mtume Muhammad. Sababu yeye ndiye alituambia tuipambe Qur'ani kwa sauti mzuri. Hasinu aswatakum bil Qur'an, tengenezani sauti zenu ni nini? Kwa Qur'ani. Yeye katuamrisha. Sasa wewe ukifanya yale maamrisho ya Mungu ya Mtume Muhammad, uko katika kumtii Mtume Muhammad. Makurai mko katika kumtii Mtume Muhammad. Endeleeni zaidi. Hadithi nyingine, zayyinu aswatakum bil Qur'an, impambeni sauti zenu, zipambeni sauti zenu bil Qur'an. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad alikipenda sauti mzuri sana, na alikisikia sauti mzuri, akikaa akitulia, kuipilikiza ile sauti mzuri. Sauti mzuri ina hasa yake, khawasi yake, zina khawasi. Ile sauti tu peke yake, ile sauti tu peke yake ina khawasi, ina mvuto fulani, kama alituambia huyo bwana Fanan, mimi namuita Fanan, umefahamu? Alituambia huyo bwana Al-Fanan Ashraf Al-Fanan, mimi nimempa jina Al-Fanan, akitaka sitaki, mimi nampa Al-Fanan. Sema amin. Siku moja Sharif Saidi Al-Bidh Al-Habib Sharif Saidi Al-Bidh aliandikiwa barua na bwana mmoja, akawa kamsifu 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 Al-Habibi Al-Nasibi Al-Adibi Al-Alimu Al-Allama Al-Mujahid. Ay, yule bwana Sharif Saidi, babake Ustadh Muhammad Sharif Saidi Al-Bidh, alikuwa na rafiki yake Lamu akiitwa Said Muhammad Adnan, alikuwa naye wali bwana Said Muhammad Adnan. Juzi juzi kumefanyika ziara zake Lamu, Mamburugu Sharif Saidi akamwendea huyu bwana, angalia Sharifu Saidi, huyu ameniambia mimi hii ni kadhaa, mimi ni kadhaa, mimi ni kadhaa, mimi ni kadhaa, wala sinayo mama, mbona mimi? Kaambia Sharif Saidi, sema amin. Basi sema amin. Kama hunayo atakuwa amin, wewe umekombea Mungu. Basi na wewe huo, lakini kama nini basi ni fanani inshallah taala. Tumesoma Qur'ani nzuri, tumemtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti mzuri, na sauti mzuri ni tiba, ni dawa, lakini liman lahu aqlun, kwa mwenye akili. Man lam yuharrik al-ud famizajuhu fi fasadi falyaltamis at-tabib. Mfano asitaharakishwa na kile udi ule sauti ile, manake hakutaharaki, haikumtia vurugu vurugu, basi unajua huyo mizaji yake haiko sawa. Akatafute tabibu akaende kamfanyie dawa. Fanane najua sauti mzuri ni dawa. Watu wamepoa kwa sauti mzuri, sio bwana? Wallahi watu wanapona kwa sauti mzuri.
Hii ni Mtoro TV.